Something that usually walk around our body.
Kuna kitu ambacho huwa kinatembea kwenye mwili wake.
God is setting you free.
Mungu anakuweka huru.
Let the fire of God go throughout your body system.
Moto wa Mungu ukapite kwenye mwili wako katika jina la Yesu.
Now! Now!
Sasa.
Now!
Sasa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered from it.
Ukombolewe sasa.
Be delivered from it.
Kombolewa.
Bring her up. Bring her up. Where are the ushers? Please help her up.
Wahudumu wamsaidie.
Help her up.
Saidie kumnyanyua.
Shabahati. Sebrahasi Kobrahata. Shabahata. Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
You were having this pain in your legs.
Una maumivu kwenye mguu wako.
In the name of
Jina la Yesu.
fire!
Moto
Into your bones.
Kwenye mifupa yako.
Into your bones.
Kwenye mifupa yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Into your bones.
Kwenye mifupa yako.
Every part of your body.
Kila sehemu ya mwili wako.
Fire, flames, holy flames.
Moto. Moto.
Now!
Sasa.
Holy flames.
Moto mtakatifu.
Every part of your system.
Kila sehemu ya mfumo wako.
There are a lot of miracles God is doing for you at the same time. A miracle has occurred in your body, okay?
Muujiza umetokea kwenye mwili wako.
God said that problem is over. He's also blessing your family.
Anabariki familia yako.
I'm seeing favor, financial blessings.
Ninaona upendeleo
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
There are certain food you cannot eat.
Kuna baadhi ya vyakula huwezi kula.
Right?
Ndio.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Let the breath of the Spirit rest upon you and be free from it.
Pumzi ya Mungu ikae kwako na uwekwe huru.
From the crown of your head to the soles of your feet.
Kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo wako.
The Lord started showing me a vision about
Mungu ameanza kunionyesha maono.
it's a condition called
Kuna hali inaitwa
rheumatoid arthritis
kuna kwenye viungo vya miguu yake
that occurs in the joint area.
ambayo inatokea kwenye viungo.
God said He has just healed her and set her free.
Mungu amesema ndio ameshamponya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Place your hand on your stomach. Place your hand on your stomach.
Weka mkono kwenye tumbo lako. Ponywa. Vuta pumzi nje na ndani.
Breathe out. Do that again.
Fanya hivyo tena.
Do that again.
Fanya hivyo tena.
You are healed.
Umeponywa.
You are healed.
Umeponywa.
Check your body is gone. Check your body now.
Angalia mwili wako imeshaondoka.
Check your body.
Jiangalie.
Jesus has healed you.
Yesu amekuponya. Glory, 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 glory.
Mama, come.
Mama njoo.
Jesus is wonderful.
Yesu ni mzuri.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Check your leg. Thank you, Lord.
Angalia miguu yako. Hakikisha.
How do you feel now?
Unajisikiaje sasa?
Nasikia vizuri.
I feel well.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi.
How do you feel now?
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
I feel well.
Hallelujah. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
God said I should tell you, sir.
Mungu anasema Nikwambie kitu.
He said he's carrying your burdens for you.
Anachukulia mwili wako kwake.
There are burdens you have. There are burdens that you have.
Kuna miili unayo.
Especially as touching responsibilities
Kuna mizigo, majukumu,
and the organization you are trying to perfect the activity and the running of it.
na unajaribu kukamilisha vitu unavyoviendesha.
And sometimes in the night you have to think through this because
Muda mwingine usiku na inabidi ufikirie,
there are a lot of things that needs to be done.
kuna vitu vingi lazima vifanyike.
And you are trusting God. There are some things that you thought money is going to come from here, but it has not yet.
Na unamwamini kwamba kuna vitu fikiria kwamba hela itatoka sehemu fulani, lakini haikuonekana.
Is that true?
Ni kweli?
So please come.
Njoo.
God said it's your time.
Mungu anasema ni muda wako.
There was a time you write a proposal.
Kuna muda umeandika proposal.
You wrote a proposal that if I can have support from this, from that, this thing will run well.
Kwamba nikipata support huku na huku kitu kitafanya vizuri.
Is that correct?
Hiyo ni sawa?
That is true. So God said He wants to help you.
Mungu anasema anataka kukusaidia.
The help of man has limitation.
Msaada wa Mungu una vikwazo.
But if God step in, you can do the impossible.
Lakini Mungu akiingilia kati, unaweza kufanya visivyowezekana.
Do you want Jesus to step in?
Unataka Yesu aingilie kati?
God says you raise up your hands.
Mungu anasema unyooshe mikono yako juu.
Father, in the name of Jesus the Christ, you have been doing it for many.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umefanya kwa wengi,
You can do it for her.
unaweza ukafanya hivi kwa ajili yake.
He has it in his heart to be a blessing to many. Lord, help him.
Mungu msaidie.
Let his burdens be lifted up.
Acha mizigo yake iwe itolewe.
Let your peace reign in his heart.
Acha amani yako itawale kwenye moyo wake.
Bless him, Lord, and let your favor rest upon him.
Bariki Mungu. Na acha upendeleo wako uwe juu yake.
And those documents that I'm seeing in the realm of the Spirit,
Na hizo nyaraka nazoziona katika roho,
let your anointing rest on them.
acha upako wako ukae juu yake.
You receive the answer.
Utapokea majibu
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
God said it is done.
Mungu anasema imeisha.
It is done.
Imeisha.
It is done.
Imefanyika.
God said you are going to have a dream.
Mungu anasema utaenda kupata ndoto
You are going to have a dream a few days from now.
kwa siku chache baada ya
And that dream will point to the victory we are talking about.
na hiyo ndoto itakuelekeza kwenye ushindi tunaoongelea.
Your organization will fly to the next level. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
What do you want Jesus to do for you?
Unataka nini Yesu afanye nini kwako?
Nataka kitabu cha Mungu.
Hiyo.
You came out, is there an issue in the body?
Kuna tatizo kwenye mwili wako?
What's the issue? For how long?
Since 20, almost 2 years.
Oh, it's been long.
20 years now.
It's been long. Close your eyes.
Funga macho yako.
Just raise up your hands and close your eyes.
Nyosha mikono yako na ufunge macho yako.
Father, let your power and your healing fire locate.
Baba, acha nguvu zako na uponyaji wako umpate.
That intestine healed.
Ponywa
The mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Be healed.
Ponywa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Be healed.
Ponywa
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
There's a gift of God in you.
Kuna karama ya Mungu kwako.
There's a gift of God in you.
Kuna karama ya Mungu kwako.
The Lord wants you to be more confident, okay?
Mungu anataka ujiamini zaidi kwa hilo.
The gift of prophecy.
Kuna karama ya kutabiri.
Do you know what I'm talking about?
Unaelewa nini ninachokiongelea?
The gift of prophecy.
Karama ya kutabiri.
Sometimes you feel inspiration coming from you that you want to say something and prophesy to people.
Kuna muda mwingine unafikiria msukumo kutoka ndani yako na kuwatabiria watu.
Do you know what I'm talking about?
Unaelewa ninachokwambia?
Since how long have you discovered this?
Kuanzia lini umetambua hilo?
Tangu nilipoanza kuabudu hapa,
Since I started to worship here,
almost a year.
So, God said He wants to add more grace to it.
just almost a year. Mungu anasema nataka kukuongezea neema
And the ability to see visions will prosper more.
na uwezo kuona maono utakuwa mkubwa, itaongezeka zaidi.
It will prosper more. Thank you, Lord.
Yake
Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Double blessings.
Baraka mara mbili
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Mama, don't worry.
Mama, usijali.
God is going to take care of your children.
Mungu atajali watoto wako.
Amen.
I see you have prayer points, especially as touching your children.
Naona una maombi mengi sana sana kwa kuhusu watoto wako.
Amen.
God said He has answered your prayer.
Mungu anasema amejibu maombi yako.
Your children will not struggle.
Watoto wako hawata struggle.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And the Lord said I should pray for your finances as well.
Mungu anasema niombee fedha zako pia.
God doesn't want you to struggle, okay?
Mungu hataki ustruggle.
Doesn't want you to struggle.
Hataki ustruggle.
As a believer, you operate from the place of grace.
Kama muumini umekuja kwenye sehemu ya neema.
Do you want Jesus to touch your finance?
Unataka Yesu aguse fedha zako.
There's an angel I'm seeing in the realm of the spirit.
Kuna malaika naona kwenye ulimwengu wa roho.
And God is sending an angel.
Mungu anatuma malaika.
There's someone that was supposed to favor you, to pay you.
Kuna mtu ilibidi akupendelee.
That person will not be able to sleep now because they are holding your blessing.
Huyo mtu hataweza kulala mpaka akuletee baraka zako.
And those things will be cleared, okay?
Na kila kitu kitakuwa clear.
You are not going to be in debt.
Hautaenda kuna kwenye madeni.
You are not going to be in debt.
Hautakuwa kwenye madeni.
Father, your favor.
Baba, upendeleo wako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
There's someone here, you are trusting God as touching.
Kuna mtu hapa unamwamini Mungu,
I'm seeing the word relationship, marriage.
naona kama mahusiano ya ndoa.
You have a prayer point
Una maombi hayo
as touching relationship, marriage. Marriage, relationship.
kuhusu mahusiano na ndoa.
You say, Lord, speak as touching my life in this aspect, in this area.
Unasema kwamba Mungu gusa katika mahusiano na ndoa kwenye eneo hilo.
And God said, I heard you.
Na Mungu anasema nakwambia
And I want to answer that prayer
na nataka kuyajibu maombi hayo sasa hivi.
right now. If you want marriage,
Kama unataka ndoa,
I know what I'm talking about.
najua ninachokiongelea kuhusu ndoa.
You want marriage.
Mimi Mungu, leo ndio siku yako.
Today is your day. I prophesied to and their life changed within a short time.
Umetabiria wengi na maisha yao yamebadilika ndani ya muda mfupi.
I know the God I serve is not a joke.
Ninamjua Mungu ninayemhudumia, ninayemtumikia.
If I pray for you today,
Kama nikikuombea leo, unaweza kuwa na uhakika
you can be sure that something miraculous will happen in your life.
kwamba kuna kitu cha maajabu kitatokea.
Something miraculous.
Kuna kitu cha maajabu kitatokea.
Sister, the Lord said you need mercy, okay?
Mungu anasema umepata neema.
Amen.
You need mercy.
Unahitaji rehema.
Because there are some things I'm seeing in the realm of the spirit.
Kwa sababu kuna vitu ninaviona kwenye ulimwengu wa roho.
You want a rich man.
Unataka mtu tajiri.
With God, all things are.
Kwa Mungu kila kitu things are possible.
The Lord said you need mercy.
Mungu anasema.
Okay?
Sawa?
You know, I've seen a lot of things.
Unajua nimeona vitu vingi.
In the past,
Hapo nyuma kulikuwa kuna mtu.
there was someone. Issue happened.
Kuna kitu kilitokea.
You know what I'm talking about.
Unaelewa na tunazungumzia nini?
But
Lakini
God said, just pray right now. Ask for His mercy.
Mungu anasema omba sasa na umuombe Mungu rehema.
Ask for His mercy. Start praying right now. Ask for His mercy.
Anza kuomba sasa hivi.
Ask for His mercy.
Muombe Mungu rehema zake.
The Lord said I should prophesy to you that whatsoever you have lost, in the name of Jesus, it is restored.
Mungu anasema ni kutabiria kwamba chochote ulichopoteza kwa jina la Yesu kimerejeshwa.
Amen.
It is restored back to you.
Imerejeshwa kwako tena.
Amen.
Either through mistake or unknowingly.
Labda kwa kukosea, kwa kutokujua,
Whatsoever you have lost, in the name of Jesus, is restored.
kitu chochote ulichokipoteza kwa jina la Yesu kimerejeshwa.
I say it is restored.
Nimesema kimerejeshwa.
It is restored.
Kimerejeshwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Just raise up your hands. Raise up your hands.
Nyosha mkono wako juu.
Father, visit him.
Baba, mtembelee.
Let your favor,
Acha upendeleo wako.
that which you desire is given,
Mungu akupe hitaji la moyo wako.
is given unto you.
Imepatikana kwako.
Is given unto you.
Umepewa wewe.
Is given unto you.
Umepewa.
Some of you in front here, the Lord said that
Kuna watu hapa mbele Mungu anasema kwamba
your heart was broken before.
moyo wako ulivunjwa nyuma.
You need healing in your heart.
Unahitaji kuponywa moyo wako.
Because for God to bring his son, he needs to meet someone that is his own. So God is healing your heart as well. As I'm praying for you, God will be healing your heart.
Ninapokuombea Mungu atakuwa anaponya moyo wako.
You had disappointment in the past.
Kama ulikwazwa nyuma,
So God said the heart has to be mended.
Mungu anasema moyo wako lazima utengenezwe.
So God is doing two things at the same time.
Mungu anafanya vitu viwili ndani ya muda mmoja.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Like a river.
Acha imwagike kama mto.
Let it flow like a river.
Acha imwagike kama mto.
Let it flow like a river.
Acha imiminike kama mto.
Can I talk to you?
Naweza nikaongea na wewe?
What is your name?
Jina lako nani?
Raise up your hands. Huh?
Nyosha mkono wako.
What's your name? Estherine. You need the love of God.
Unahitaji upendo wa Mungu.
Okay?
Sawa?
Sometimes you feel lonely
Kuna muda unajisikia mpweke
and you feel like you are not loved.
na unajisikia kwamba haupendwi.
The Lord said, firstly, you need His love.
Bwana anasema unahitaji upendo.
Are you hearing me?
Unapenda upendo wake. Unanisikia?
See, when you embrace God's love,
Kwa hiyo unapopata upendo wa Mungu,
your beauty flourishes in a special way.
uzuri wako utaonekana katika njia ya kipekee.
If you want God to decorate your life,
Kama Mungu unataka Mungu akupendezeshe,
embrace the love of the Holy Spirit.
likubali upendo wa Roho Mtakatifu.
Okay?
Sawa?
The Lord God right now is ministering His love to your heart.
Mungu anahudumia upendo wake kwenye moyo wako sasa.
Romans 5:5, and hope maketh not ashamed, for the love of God has been shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. So that love is being ministered to your heart right now.
Kwa hiyo upendo huo unamiminwa ndani yako, unahudumiwa ndani yako sasa hivi.
The Lord said that is the key to your breakthrough.
Mungu anasema huo ndio ufunguo wa kutoboa kwako.
And that which you ask for, that is the key.
Hicho ambacho unakiomba,
That is the key. Jesus loves you.
huo ndio ufunguo. Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
It is so real. It is so real. Jesus loves you.
Huo ni uhalisia kwamba Mungu anakupenda.
And I see him embracing you. I'm seeing embrace. I'm seeing a very bright light in front of you right now.
Ninaona mwanga mkubwa mbele yako.
And I see the warmth of his love
Na ninaona mzunguko wa upendo wake unakuzunguka, unakuzunguka.
spreading around you, spreading all over. His glory.
Utukufu wake,
His glory.
utukufu wake.
Wow, thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
His glory is spreading all over you.
Upendo wako unasambaa kwako.
His glory. His glory. Bring her.
Utukufu wake, utukufu wake.
His glory. The Lord said you are his vessel.
Mungu anasema wewe ni chombo chake
And he's preparing something special for you.
na anaandaa kitu cha kipekee kwa ajili yako.
Something special. Something special.
Kitu cha kipekee, kitu cha kipekee, cha kipekee, kitu cha kipekee kwa jina la Yesu.
Something special. Something special. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let the light of God from the throne room of God penetrate deep into your hearts.
Mwanga wa Mungu uingie ndani yako.
Penetrate deep into your heart.
Uingie ndani yako.
Just close your eyes.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako.
God will begin to show you something.
Mungu ataanza kukuonyesha kitu.
Light.
Mwanga.
Light.
Mwanga.
Holy Spirit, reveal yourself to her.
Roho Mtakatifu,
Let your light be revealed.
acha mwanga wako uonekane.
Let your light be revealed.
Acha mwanga wako uonekane.
Let your light be revealed.
Acha mwanga wako uonekane.
Yes, it has begun.
Ndio, imeanza.
Imeanza.
Let your light be revealed.
Acha mwanga wako uonekane.
Let your light be revealed.
Acha mwanga wako uonekane.
Let your light be revealed.
Acha mwanga wako uonekane.
In the name of Jesus, the yoke is broken.
Kwa jina la Yesu. Nira imevunjwa. Sasa
The yoke is broken.
hiyo nira imevunjwa.
Now!
Sasa
The yoke is broken.
nira imevunjwa.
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 The Lord is showing me someone.
Mungu ananionyesha mtu,
You've tried multiple businesses.
umejaribu biashara nyingi,
But as you do this one, issues, problems, issues.
lakini tunapofanya hii matatizo yanakuja, issues zinakuja.
You've tried many businesses.
Umejaribu biashara nyingi.
The Lord said there's a spirit that has been fighting you, fighting your income.
Mungu amesema kuna roho ilikuwa inapigana na wewe.
There's a spirit that is fighting your finances. You've tried many businesses.
Hiyo roho ilikuwa inajaribu kupigana na fedha zako.
Is that you tried many businesses.
Umejaribu biashara nyingi. Umejaribu biashara nyingi.
Ndio.
Yes.
In fact, at the time you had the shop, you tried to make things happen in that shop, but a lot of struggle.
Kuna muda ulikuwa na duka. Ujaribu kufanya vitu vitokee kwenye hilo duka, lakini kulikuwa kuna struggle nyingi.
Thank you, Lord Jesus. The mercy of God has located you.
Asante Bwana Yesu. Rehema ya Mungu imekupata.
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako.
The mighty hand of God,
Chini ya jina la Yesu.
because you have come here today, the Lord calls you
Sababu umekuja hapa leo, Mungu atakufanya uanze kuimarika na baraka zake zikae kwenye maisha yako.
to begin to prosper, and His blessings rest upon your life. That struggle is over,
Huko
and that yoke is broken.
kustruggle kumeisha
That yoke is broken.
na hiyo nira imevunjika kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
My sister, please come.
Dada yangu tafadhali njoo.
Jesus loves you, okay?
Yesu anakupenda, sawa?
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako.
Father, do a new thing in our life.
Baba, fanya jambo jipya kwenye maisha yake.
Let her receive favor.
Acha apokee upendeleo.
That which you desire in your heart, it is given.
Kile tunachotamani kwenye moyo wake amepewa.
It is given.
Amepewa.
By this time next year,
Kwa muda kama huu mwakani.
by this time you no longer be single. You are two. You are two. The two shall become one. Amen. The two shall become one.
Amen. Wawili watakuwa mmoja.
I have said this under the prophetic unction and authority.
Na ninasema katika nguvu ya utabiri sasa hivi Amen.
By this time next year, two shall become one.
Kwamba wawili watakuwa mmoja.
I'm seeing a baby.
Ninaona mtoto.
I'm seeing a baby.
Ninaona mtoto.
A baby girl.
Kuna mtoto wa kike.
A baby girl. Do you understand what I'm talking about?
Unaelewa ninachoongea?
What do you understand?
Unaelewa nini?
What do you understand?
Unaelewa nini? Ongea Kiswahili.
And you are going to have a baby girl.
Unaenda kwa
Huh?
Prophet amesema kwamba nitakuwa nina karama ya kutabiri. Alichosema prophet nilisema jana kwake huyu. I said it yesterday as you said.
So what you were saying, she said to her yesterday,
Kwa hiyo ile karama ambayo amesema prophet kwamba nitakuwa nayo, ninaamini kabisa, kwa sababu hata jana nimeongea, nimemwambia ninaona mtoto wa kike.
that gift that you said she has, even yesterday she prophesied to her that she said she was going to have a baby girl.
Hallelujah. Jesus is awesome.
Yesu ni mzuri.
Can I pray for that lady?
Naweza nikaomba kwa ajili ya huyu.
Come. Yes, come.
Njoo.
What will like Jesus do? Wait, come.
Subiri, wewe njoo.
Something happened in school.
Kuna kitu kimetokea shule.
Which school did he go to?
Shule gani umeenda? Shule gani umesoma?
Benazini.
Huh?
Benazini. Ni lini umeenda shule?
Something happened.
Shuleni.
Something happened in school there.
Kuna kitu kilitokea kwenye shuleni.
There's an association.
Kuna taasisi
And that is affecting and causing some delay.
Na hiyo kuna kitu inaathiri kwako, lakini Mungu anasema niombe kwa ajili ya hicho,
But God said I should pray for you. That which the devil has done is going to be destroyed, okay?
kwamba shetani hataweza kukuharibu.
Those negative dreams will stop, okay? Those bad dreams will stop.
Hizo ndoto mbaya zitaisha.
Those bad dreams, there was a time you used to have some scary dreams.
Hizo ndoto mbaya ambacho zinakuogopesha zitaisha.
So those bad dreams will stop.
Kwa hiyo hizo ndoto mbaya zitaisha.
And you are free from it.
Upo huru.
I'm hearing do something new in my life.
Umesikia nyimbo, kuna kitu kipi mpya kwenye maisha yangu.
And you are going to sing a new song. God's going to do something new.
Nitaenda kuimba nyimbo mpya. Kuna kitu kipya.
When do we, you know, Psalm 126.
Zaburi 1:16. Zaburi 1:26.
When Lord take away the captivity of Zion, we are like them that dream, and our mouth is filled with laughter and songs.
Midomo yetu itajazwa
I believe it's in Psalms 126, right?
kicheko.
Is it 126 or 127?
Moja
Can
Zaburi 1:26 au Zaburi 127.
someone read that quickly? That psalm is for her.
26 inaishia 6. Zaburi 1:6.
That psalm is for
Psalms
Psalms
1.
when the Lord turned away the captivity of Zion.
Psalm chapter
Are you in 126?
Sorry.
Psalm 126.
is end to 6.
It is only 6 verses.
What does it say? Yeah, just read it. Open it.
6.
What does it say?
For the Lord knew the way of righteousness, but the way of the
Open to 127.
saints. What is it?
Okay, 127.
Ah, okay.
I just wanted to read that chapter to her.
It says, if God doesn't build the house, the builders only build shacks.
Well, that's that scripture that talked about the Lord turned away the captivity of Zion. Just find it quickly. Should be 126, I believe.
Okay, so
The book of Psalms chapter 126 verse 1. A song of decree. When the Lord turned against the captivity of Zion, we are like them that dream.
Yeah.
120, 126.
Okay, continue.
Verse 2. Then was our mouth filled with laughter, and our tongue with singing. Then said they among the heathen, the Lord has done great things for them. The Lord has done great things for us, whereof we are glad.
Hallelujah. That scripture is for you.
Bwana, huo mstari ni kwa ajili yako.
That scripture is for you.
Psalm 126 verse 1.
Huo mstari ni kwa ajili yako. Zaburi 126.
What will you like Jesus to do for you?
Unataka Yesu afanye nini kwako?
Imagine Jesus is standing in front of you and say, daughter, what would you like me to do for you?
Fikiria kwamba Yesu amesimama mbele yako na anakuuliza nini unataka nikufanyie.
Just mention anything and God will do it.
Wewe sema chochote ambacho na Mungu atakusikia.
Anything.
Chochote.
Wanirejeshee furaha ya wokovu.
I want God to restore the joy of salvation to me.
So that it confirms what I said, what the scripture says, right?
Yes. Kwa hiyo hicho kimedhihirisha kile nilichokuwa nakisema kwenye hayo maandiko.
Ndio.
What else do you want?
Kitu kingine ni kipi unachokitaka?
Unitoe roho ya madeni.
I want the spirit of death to be gone.
Okay, thank you, Lord. So that confirms that what that scripture is saying.
Asante Bwana. Na hiyo inadhihirisha pia huo mstari unachokisema.
Raise up your hands.
Nyosha mkono wako juu.
The Lord God has located you today.
Mungu amekupata leo.
In the name of Jesus the Christ, I bring you liberty and freedom.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakuletea uhuru,
I bring you liberty
ninakuletea uhuru
by the anointing of God's Spirit.
kwa upako wa Roho wa Mungu.
Jesus' name. By the anointing of God's Spirit.
Kwa upako wa Roho wa Mungu.
By the anointing of God's Spirit.
Kwa upako wa Roho wa Mungu.
Do you still have anyone in the audience that you need a miracle?
Kuna mtu yeyote huku anahitaji muujiza?
Maybe you need healing in your body,
Unahitaji uponyaji kwenye mwili wako,
or you are deaf in one ear.
ama ni kiziwi kwenye sikio moja?
Do you have anyone else?
Kuna mtu aina hiyo hapa?
Please come, please come. Quickly, quickly, quickly.
Njoo haraka haraka.
What is the issue?
Shida ni nini?
I usually feel pain
Are you feeling the pain now?
Unasikia maumivu sasa hivi?
Sometimes, not now, but I usually do.
Down here.
Yeah.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It is gone.
Imeisha, imeenda.
Oh, yes. It is gone.
Imeenda. Imeenda.
There's someone used to have biting pains in the stomach area, biting pains.
Kuna mtu ashaikuwa na
The Lord said He has just healed you.
vidonda.
He has just healed you. Please come.
Kuna mtu ashaikuwa na vidonda, Mungu anasema amemponya.
Please come.
Njoo.
The glory of God will be so strong upon your life.
Utukufu wa Mungu uwe na nguvu kwenye maisha yako.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You know, by the grace of God, I came here with a very strong unction.
Kwa neema za Mungu nimekuja hapa na nguvu.
So any of you that I prayed for, your life can never be the same again.
Kwa mtu yote ambaye nimekuombea, maisha yako hawezi kuwa kama yalivyokuwa.
Your life can never be the same.
Maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyokuwa.
Come.
Njoo.
Do you have anyone with problem in the eyes, eyes pain or issue in the eyes?
Kuna mtu yeyote ana matatizo ya macho?
What do you want Jesus to do for you?
Unataka Yesu akufanyie nini?
Okay. Dream achieved.
Amen.
In Jesus' name. Bring her again.
Mlete hapa tena.
Do you want the power of God?
Unataka nguvu ya Mungu?
Raise up your hands.
Nyosha mkono wako juu.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Holy Spirit, fill her with your power.
Roho Mtakatifu, mjaze na nguvu zako.
Now!
Sasa hivi.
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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come.
Njoo.
The power of God is upon you now.
Nguvu za Mungu ziko juu yako sasa.
You were feeling something going into you, right?
Ulikuwa unahisi kitu kinaingia ndani yako.
How does it feel like?
Unajisikiaje?
I feel like I'm in this because all days that since when I was like 6 until I'm now 10. When I was 6, then there is a power that when I want, there's something telling me to rise, but something is telling me to not rise, because when I close my eyes and I need to, when our teachers tell us to meditate if something is not okay. So when I try to meditate, there's something can tell me in my eyes, it's black, it cannot rise.
Okay, close your eyes now.
Funga macho yako sasa.
You will see light.
Utaona mwanga.
Say, Jesus,
Sema Yesu.
Yes.
reveal yourself to me.
Reveal yourself to me.
Now, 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 now.
Now, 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 now.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Just leave her there.
Mwache hapo.
Thank you, Lord. The Lord said, help is locating you.
Asante. Unasema msaada unakupata.
Help is locating you.
Msaada unakufuata.
The Spirit of God, yes, has just located you.
Roho wa Bwana imekufuata sasa.
And help, help where you have been struggling, you will struggle no more.
Na msaada, msaada pale ulipokuwa una struggle, hauta struggle tena.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Over the years in My ministration in many countries, I've seen so many deaf ears opened.
Kwenye miaka mingi sana niliyohudumu nimeona viziwi wengi hata siwezi kuhesabu.
We have lost count. We have lost count of deaf ears. We have seen God correct eye defects.
Kuna wengine walikuwa na matatizo ya macho wengi sana.
A lot of it. So if I say, if you are deaf in 1 year, come out, you just know God has given you a great opportunity.
Kwa nikisema kama ni kiziwi njoo, Mungu amekupa nafasi ya pekee ya kubwa.
What's the issue?
Nini shida?
Eye defect.
You can see well.
Yes.
Is it that you can see far or near?
Oh.
You can see far.
Yeah.
Do you want to see far now?
Yes.
Okay.
Nataka kuona mbali sasa.
Jesus, Son of the living God, correct eyes.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, sahihisha maisha yake, macho yake sasa.
Now! Now!
Sasa
Eye defect, corrected.
matatizo ya macho yamesahihishwa.
Corrected, corrected, corrected.
Yamesahihishwa, yamesahihishwa.
Now, corrected now.
Yamesahihishwa sasa hivi.
Corrected now.
Yamesahihishwa sasa hivi.
The Holy Spirit is performing a surgery on your eyes, and your eyeball is being adjusted now.
Roho Mtakatifu anafanya upasuaji na macho yako yamerekebishwa sasa.
It's been adjusted now.
Yamerekebishwa sasa.
If you are here, you used to have bad dreams. You used to have bad dreams, and you want it to stop.
Kama uko hapo umeshakuwa na ndoto mbaya na unataka iishe,
Just come forward. You still have bad dreams and you want it to stop.
njoo hapa mbele.
Come forward.
Kama uko na ndoto mbaya na unataka izi stop ziishe, njoo mbele.
Okay, I'm going to move to the last category.
Naenda kwenye kipengele cha mwisho.
Bring her.
Mlete hapa.
Come.
Njoo.
In the name of Jesus the Christ, your eyes are corrected.
Kwa jina la Yesu Kristo, macho yako yamesahihishwa
You begin to see well.
na unaenda kuona vizuri.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Man of God. Man of God.
You want to see clear? Yes?
Man of God.
Yes?
We have this gentleman here. He says that his wife has the eye problem, but she's not here.
Yes. Okay.
Also not here. She's at home.
Okay. What was the issue with you guys?
Nini shida?
Eyes problem, and this is my daughter.
Oh, the breath of God. Eye defect corrected now.
Macho yamesahihishwa sasa hivi.
It's corrected. It's corrected.
Yamesahihishwa sasa hivi.
It's corrected. It's corrected. It's corrected. It's corrected now.
Yamesahihishwa.
It's corrected now.
Yamesahihishwa sasa hivi. Yamesahihishwa sasa.
It's corrected now.
Yamerekebishwa sasa.
See.
Ona.
Check it now.
Angalia sasa hivi. Jikague.
Check it.
Jikague.
You can tell if there's a difference, right?
Unaweza kuona kuna tofauti, si ndio?
How is it now? Hallelujah. Check your eyes now. See. Begin to see clear.
Jikague macho yako kwanza, angalia, anza kuona vyema.
Check it now.
Jikague sasa.
How is it now?
Unajisikiaje sasa hivi?
Huh? You can see well now. Clap for Jesus.
Glory, utukufu, mpige Yesu makofi.
What are the things you can do before? You could not read before, right?
Kuna vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya sasa hivi unaweza?
Can you give her a book, let her read?
Unaweza ukampa karatasi asome, aidha Biblia.
Bible or anything? A Bible will be preferable.
Karatasi.
Jesus is doing something here.
Yesu anafanya kitu hapa.
You can read Swahili, right?
Unaweza kusoma Kiswahili, si ndio?
Okay. Give her to her, let her read.
Mpe Biblia acha asome.
Thank you, Lord.
Siku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe
She's reading.
Anasoma.
kitabu cha maandiko ya taarifa, naye
My goodness.
Mungu wangu.
wakakisoma mbele ya mfalme.
You could not do that before.
Ulikuwa huwezi kufanya hivyo mwanzo.
Clap your hands for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
The God we serve is a miracle working God.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu mtenda miujiza.
The same with you, right?
Ni hivi hivyo ilikuwa kwako.
Can you read Bible before?
Ulikuwa unaweza kusoma Biblia?
Give her Bible, give her Bible.
Mpe Biblia, mpe Biblia.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahabu.
She's reading.
Anasoma.
My goodness. You could not do that before.
Ulikuwa huwezi kusoma mwanzoni.
Maandishi madogo madogo siwezi.
She could not read the small words.
But now you can do that.
Lakini sasa unaweza kufanya hivyo.
Ndio, na hii ni tatizo ya familia kwa sababu mama yake mama yangu mimi ana tatizo la macho,
Yes. And this is a family problem. My grandmother had
Wow.
mama yangu mimi mzazi ana tatizo la macho, na mimi ndio mama yake mzazi wa huyu nina tatizo la macho, na yeye pia ana tatizo la macho.
a eye problem. My mother and me as a mother, I have that problem.
So that means it's hereditary.
Yeah.
So that means that's a big miracle, right?
Hiyo ni maajabu makubwa, si ndio?
So God has changed an hereditary pattern.
Mungu amebadilisha matatizo ya kifamilia.
And it's a deliverance for the whole family.
Na hiyo ni ukombozi kwenye familia yako.
All of you. Eyes cleared, eyes cleared, eyes cleared.
Wote nyie. Macho yamesafishwa, macho yamesafishwa, macho yamesafishwa.
Eyes cleared, eyes cleared, eyes cleared.
Macho.
Huh?
Nimejisogeza na ili sioni vizuri kabisa.
He cannot see clearly.
In the name of Jesus the Christ, begin to see clear.
Kwa jina la Yesu Kristo, anza kuona vizuri.
Let your eyes be corrected.
Acha macho yako yasahihishwe,
Let the eyeballs be corrected.
viini vya macho visahihishwe.
Begin to see. Begin to see.
Anza kuona, anza kuona, anza kuona,
Begin to see.
anza kuona.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, the mighty power of God rests on you.
kwa jina la Yesu.
Your eyes corrected.
Nguvu za Mungu zikae kwako, macho yako yasahihishwe.
Let the wind of the Spirit begin to blow on your eyes.
Acha upepo wa Roho uanze kuvuma kwenye macho yako.
Breath of God. Eyes corrected.
Macho yako yamesahihishwa sasa.
Now! Left and Christ.
Kristo, imefanyika,
It is done. It is done.
imefanyika,
It is done.
imefanyika.
Am I hearing long sight? A miracle has just happened. God is correcting our eyes.
Muujiza umetokea na umesahihisha macho yake.
Come.
Njoo.
Check it now. Check it now.
Angalia sasa hivi, ikague.
Jesus has done it.
Ikague.
Check it now.
Ikague sasa.
How do you feel it now? How is it now?
Unajisikiaje sasa hivi? Unaonaje?
You can see now.
Unaweza kuona sasa.
Clap your hands for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Read it, read it.
Hebu soma, soma.
Tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto.
Clap your hands for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Jesus is correcting eye defects here.
Mungu anasahihisha macho hapa.
Are you happy about this?
Yes.
Unafurahia?
Jesus is going to use you here. Oh, your mama will be so proud of you.
Mama yako atakufurahia sana.
In your school, Jesus will use you.
Kwenye shule yako Yesu atakutumia.
You will lay hands on your colleagues that are sick and they'll be healed.
Utawawekea mikono wanafunzi wenzako na watawaponya.
Yes, Jesus will use you at school.
Yesu atakutumia.
Sometimes at school, I feel like there is someone walking up of the roof of the school, and that person is seeking for someone.
Yes. Yes.
And at our school, there are a lot of things that are happening that is considered by Jesus. There was a child called Jesselyn. One day I saw what she
Don't worry. Because of time, I know you have a lot to say. But one thing I want you to know is that even as you are so young, Jesus is going to use you.
Hata kama uko mdogo, Yesu atakutumia.
And you are going to be a sign and a wonder.
Utakuwa ni mtu wa ishara na miujiza.
As young as she is, she's already sensitive to the spiritual world.
Umeona sasa mpaka sasa hivi yupo sensitive na ulimwengu wa roho, na nina furaha
And I'm so happy that Jesus has grabbed her heart
kwamba Yesu amempa moyo huo na sio kwenye upande wa shetani.
and it's not the demonic side. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
What would like Jesus to do for you?
Unataka Yesu akufanyie nini?
Don't be shy. If you are here, this meeting is for you.
Usione aibu. Huu mkutano ni kwa ajili yako.
If you are here, you need anything, because it's just one day meeting, so let's make use of this day.
Kama uko hapa unahitaji chochote, ni mkutano wa siku moja, kwa lazima ufanye ucount.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
There's a disappointment that happened in your past.
Kuna kukwazwa kulitokea nyuma
You had a disappointment.
na uliweza kukwazwa.
But don't worry, Jesus loves you.
Usijali, Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda
And he's taking the pain away.
na anakuchukua maumivu
And it's healing your heart.
na anauponya moyo wako.
It's healing your heart.
Anauponya moyo wako.
And God says you should not be ashamed, okay?
Mungu anasema usiwe na aibu.
God is saying don't be ashamed.
Mungu anasema usione aibu.
You are his daughter.
Wewe ni mwanaye.
In the name that is above every other name, I bring joy and glory.
Kwa jina ambalo lipo juu ya majina yote, ninakuletea utukufu na furaha.
Joy and glory.
Nakuletea furaha
Joy and glory.
na utukufu.
Transformation into your life.
Mabadiliko kwenye maisha yako.
Transformation.
Mabadiliko.
Transformation.
Mabadiliko.
Transformation.
Mabadiliko.
By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Transformation.
Mabadiliko.
By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya
Begin to burn throughout your vessel. The fire, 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 fire.
moto, moto, moto na
From the crown of your head to the sole of your feet.
moto kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo.
Fire of the Holy Ghost is burning throughout your vessel and is causing a change and a transformation right now.
Moto wa Mungu unawaka kwenye mifupa yako na unabadilisha mabadiliko sasa hivi.
Change and transformation right now.
Mabadiliko sasa hivi.
If you want the power of God, you want the anointing of God's Spirit on your life, just come forward.
Kama unataka nguvu ya Mungu, kama unahitaji upako wa Mungu kwenye maisha yako, njoo mbele.
You want the anointing of God's Spirit on your life,
Unataka upako wa Roho wa Mungu, njoo mbele.
just come forward.
Njoo mbele.
It's not for everybody, but for those who want the anointing.
Sio kwa kila mtu, lakini kwa yule anayehitaji upako.
You want the anointing. You know you need the anointing of God in your life.
Unajua kwamba unahitaji upako wa Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You need the anointing, right?
Unataka upako, si ndio?
You love the anointing of God's Spirit.
Unapenda upako wa Roho Mtakatifu?
Please come here.
Njoo hapa.
Can you give the phone to some? Okay, thank you, Lord. The anointing of the Holy Ghost.
Upako wa Roho Mtakatifu.
The Lord is going to use you. I see your heart is really into the things of God.
Mungu atakutumia. Mungu anasema moyo wako upo sana kwake, lakini Mungu atakufanya ufanye
But the Lord said that He's going to be leading you to do missions. I see you going to hospital, praying for people.
ombea watu.
Thank you, Lord.
Asante la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Power!
Nguvu.
Power!
Nguvu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The Lord said prophetic dreams.
Mungu anasema katika ulimwengu wa kinabii.
Prophetic dreams.
Ulimwengu wa kinabii.
I'm seeing a lot of prophetic dreams in your life.
Naona ndoto za kinabii kwenye maisha yako.
And that grace in your life is going to increase
Na hiyo neema inaenda kuongezeka
by the power of God's Spirit.
kwa nguvu ya jina ya Roho yake.
By the power of God's Spirit.
Kwa nguvu ya Roho wake.
That which you desire is given.
Kile unachokihitaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. That which you desire is given.
Kile unachokihitaji umepewa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
That which you desire is given.
Kile unachokitamani umepewa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
That which you desire is given.
Kile unachokihitaji umepewa.
Is released unto you.
Umepewa.
Is released unto you.
Kimeachiliwa kwako.
That which you desire is given.
Kile unachokitamani umepewa, kimeachiliwa.
Is released. Power!
Nguvu
Throughout your vessel. Throughout your vessel.
kupitia kwenye vessels zako,
Throughout your vessel.
kupitia kwenye mishipa yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let the power of God move, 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 move. Throughout your vessel. Throughout your vessel.
Kupitia kwenye mishipa yako.
Power! Power!
Nguvu.
Power!
Nguvu.
Now.
Sasa.
Power of God is still working on you.
Nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako.
And His glory rest, rest, rest strong
Nguvu
upon you.
juu yako, juu yako.
Upon you. Fire! Fire!
Moto
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Your prophetic eyes and ears be opened.
Macho yako ya kinabii yafunuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Power of God rest upon your life.
Nguvu ikae juu yako kwenye maisha yako.
Let the power of God rest upon your life. Now!
Nguvu ya Mungu ikae juu yako.
Now!
Sasa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let the power upon your life.
Nguvu ikae juu ya maisha yako sasa.
Now! Now!
Sasa.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
From the crown of your to the soles of your feet.
Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Power.
Nguvu.
Power!
Nguvu.
All over you. All over you. Where's my interpreter? Please come. Do you want Jesus to use you?
Unataka Mungu akutumie?
Nataka Mungu akutumie.
Yes.
Raise up your hands.
Nyosha mkono wako.
Father, let your light and your fire rest upon her. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mabadiliko
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
It's renewing your hearts and your desires.
Ameona matamanio yako.
Breathe upon her. Yeah. The breath of God is upon you.
Pumzi ya Mungu iko juu yako.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The breath of God is upon you.
Pumzi ya Mungu iko juu yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Please come. Do this. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come.
Juu.
Lift up your hands.
Nyosha mikono yako juu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Bring her up.
Mnyanyue.
Your destiny is in the hands of God, and God's power begins to direct it in the right direction.
Nguvu ya Mungu ianze kukuongoza.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Bring her up again.
Mnyanyue tena.
The light and the fire of God
Mwanga na moto wa Mungu ukujaze kifaa hichi.
will fill up this vessel. Fire!
Moto.
The light and the fire of God. Fire!
Mwanga na moto wa Mungu. Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
All over you. All over you.
Mwili wako mzima.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
You begin to feel warmth all over you. And there's fire of God filling you up, filling you up, filling you up, filling you up, filling you up.
Moto wa Mungu unaendelea kukujaza, kukujaza.
The Holy Spirit is breathing upon you.
Roho Mtakatifu anapuliza pumzi kwa juu yako.
It's breathing upon you.
Anakupulizia pumzi.
It's breathing upon you.
Anakupulizia pumzi juu yako.
It's breathing upon you. Yes, that's the anointing of God's Spirit.
Anakupulizia pumzi juu yako. Huo ndio upako wa Roho Mtakatifu.
Transformation now.
Mabadiliko sasa.
Transformation now.
Mabadiliko sasa.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Bring her.
Mlete.
Holy Spirit, use this vessel.
Roho Mtakatifu, tumia chombo hichi.
Let your mighty hand be strong upon her.
Acha mkono wako wenye nguvu uwe kwa nguvu kwake.
In the name of Jesus the Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bring her.
Mlete.
What are you feeling?
Unajisikia nini?
What are you feeling?
Unajisikia nini?
What are you feeling?
Unajisikiaje?
You cannot describe it.
Hauwezi kuelezea.
Be filled with the Holy Ghost.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled.
Jazwa.
Some of you, after today, you just begin to feel fire
Wengine hapa mtaanza kujisikia moto
all over your being, all over your body.
kwenye mwili wako mwili yenu mizima.
You begin to desire to do the right things.
Amen. Utaanza kutamani kufanya vitu sahihi.
Fire!
Moto.
You begin to desire to do the right things.
Utaanza kutamani kufanya vitu sahihi.
All those unholy desires will disappear. Fire!
Matamanio mengine yote yatapotea.
Fire! Liver.
Mwache.
Visions of the Lord be upon you.
Maono ya Mungu, utaanza kuona Yesu, kumuona Yesu, kumuona Yesu.
Begin to see Jesus. Begin to see Jesus. Begin to see Jesus.
Anza kumuona Yesu.
Begin to see Jesus.
Anza kumuona Yesu. Njoo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Visions.
Maono.
Visions!
Maono.
Power!
Nguvu.
Power!
Nguvu.
Power!
Nguvu.
Anything that has been resisting God in your vessel is being removed, forcefully removed.
Chochote ambacho kipo against Mungu kinatoke kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Out! Let that barrier be removed.
Toka kwa jina la Yesu.
Let that barrier be removed. Now!
Vikwazo vyote vinaondoka.
Let it be removed. In the name of Jesus.
Viondoke sasa kwa jina la Yesu.
And be free, be free, be free, be free, be free, be free.
Na uwe huru. Uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Now! Let peace reign in this body.
Acha amani itawale kwenye mwili huu.
Peace of God reign.
Amani ya Mungu itawale.
Let the peace of God reign.
Acha amani ya Mungu itawale.
Glory of God rests so strong upon you. And everything the devil has stolen be restored by the mighty power of God's Spirit.
Utukufu wa Mungu uwe juu yako na kila kitu kilichoibiwa kirejeshwe kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
By the mighty power of God's Spirit.
Kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
By the mighty power of God's Spirit.
Kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
By the mighty power of God's Spirit.
Kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
Fire all over you.
Moto.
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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Everything is removed.
Kila kitu kimeondoshwa na kimerejeshwa.
And restoration. Restoration.
Urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Now, this happens where the light of God becomes strong.
Na hii ndio inatokea pale nuru ya Mungu ikiwa na nguvu.
Things of
Ukianza kung'aa vyenyewe vinakimbia.
it begins to react.
Vinaanza kureact.
Jesus is doing a lot of surgical works in her.
Yesu anafanya kazi kubwa sana kwenye kwake.
A lot of change is happening in the realm of the spirit.
Mabadiliko yanatokea katika ulimwengu wa roho.
A lot of change.
Mabadiliko.
Where she is now, she's seeing a lot of visions.
Hapo alipo anaona maono mengi.
And Jesus is removing things that are not of him
Na Yesu anaondoa vitu vyote ambavyo sio vya kiungu na anamrejeshea kile kilichopotea.
and restoring what she has lost. So those things that were causing delay,
Amen. Hivyo vitu ambavyo vinamfanya achelewe vimetolewa sasa.
they are removed now. When we talk about the gospel, we are talking about restoration power, redemptive power.
Tunapoongelea Injili tunaongelea kuhusu nguvu ya urejesho.
So it's just beyond you receiving a miracle. Even restoration is part of the package.
Ni zaidi ya wewe kufikiria kupokea muujiza, na urejesho pia ni moja ya kitu hicho.
Yes. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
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 The power of living God, fill up your vessel.
Nguvu ya Roho Mtakatifu jaza chombo hichi.
Fill up your vessel. Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Fill up your vessel.
Bwana, mjaza chombo chako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Anybody can be used by God.
Kila mtu anaweza kutumiwa na Mungu.
Once you surrender your heart and you open your heart to the Holy Spirit,
Pale unaposarenda tu kwa Mungu na kwa Roho Mtakatifu, na anakujaza, atakujaza.
He will fill you up. He will fill you up.
Atakujaza.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
The Lord said I should prophesy to you.
Mungu anasema naweza nikakutabiria.
The Lord said He wants to restore time.
Bwana anasema atakurejeshea muda.
He wants to restore time.
Anataka kurejeshea muda.
Because you were thinking in your heart, I wish some things I'm doing, I start early.
Ulikuwa unafikiria kwenye moyo wako. Unatamani vitu ambavyo unafanya ungevianza mwanzo.
You said, I wish I started very early.
Unasema ningeanza mapema.
You see some people who are serving God at a very young age, you be like, I wish I started very early. God said, don't worry.
Mungu anasema usiogope.
He said, He's going to redeem the time.
Anasema atakurejeshea muda.
And God said, I'm going to give you speed.
Mungu anasema nitakwenda kukupa roho.
You are going to achieve a lot in a short time.
Utaenda kutimiza mengi kwa muda mfupi.
I see God wearing you with a new shoe.
Mungu anakuona kuwa umevaa viatu vipya.
God said He's decorating your leg with speed.
Mungu anasema anakupendezesha na kasi.
The grace for speed is resting upon you.
Neema kwa ajili ya kasi imekuwa juu yako.
That grace. The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Speed.
Kasi.
Speed.
Kasi.
Speed.
Kasi.
Speed.
Kasi.
Speed.
Kasi.
Speed.
Kasi.
Grace for speed.
Neema kwa ajili ya kasi.
Divine promotions will be running after you, running after you from now henceforth.
Kupandishwa cheo
The name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Now. Now. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Jesus has done a lot today, right?
Bwana Yesu amefanya vingi sana leo, si ndio?
Has Jesus done something for you?
Yesu amekufanyia kitu?
Has Jesus done something for you? Come.
Njoo.
Has Jesus done something for you?
Yesu amefanya kitu kwa ajili yako?
Let me hold it. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Fire in your ears.
Moto kwenye masikio yako.
Fire in your eyes.
Moto kwenye macho yako.
Fire in your vessel. Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
That which your destiny needs is delivered to you. It's delivered to you.
Kile ambacho unakitamani kimepewa.
The same thing I was saying for her too.
Kila nilichokuwa nakiona kwa huyu,
Someone help her up, help her up.
msaidia anyanyuke.
Jesus, let me hold it. Shut up, please. Glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu, utukufu
Strong
kwa nguvu
upon you,
juu yako, juu yako.
upon you. Millions will begin to run after you. Millions.
Mamilioni yatakukimbilia,
Millions will begin to run after you.
mamilioni yatakukimbilia.
Bring her up.
Msaidie kusimama,
Bring her up.
msaidie kusimama.
How are you feeling?
Unajisikiaje?
The power of God is still strong upon her.
Nguvu ya Mungu ina nguvu sana juu yake.
Raise up your hands wherever you are.
Nyosha mikono yako juu popote ulipo.
If you are sitting down, just stand up.
Kama umekaa simama.
If you are sitting down, please stand up.
Kama umekaa simama.
Raise up your hands wherever you are.
Nyosha mikono yako juu popote ulipo.
I want you to say after me, Lord Jesus,
Nataka urudie baada yangu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
my heart is open to you today.
moyo wangu umefunguka kwako leo.
moyo wangu umefunguka kwako leo.
Shine your light
Ng'arisha mwanga wako
Ng'arisha mwanga
into my heart.
kwenye moyo wangu.
kwenye moyo wangu.
Shine your light into my heart.
Mwanga wako ung'ae kwenye moyo wangu.
Shine your light into my heart.
Mwanga wako ung'ae kwenye moyo wangu.
Help me to see what you want me to see.
Nisaidie kuona kile ambacho unataka nione.
Nisaidie kuona kile unataka nione.
Help me to hear what you want me to hear.
Nisaidie kuona kile ambacho unataka nione.
And let my life be transformed.
Na maisha yangu yabadilishwe.
Today, I receive grace to achieve great things.
Leo ninapokea neema
I receive grace to fulfill destiny.
napokea neema kufanikisha matarajio.
So shall it be.
Na iwe hivyo.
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 So shall it be.
Na iwe hivyo kwenye maisha yangu.
In my life. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In my life.
Kwenye maisha yangu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu
So shall it be.
Mtakatifu.
By the power of the Holy Spirit.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I am transformed now.
Nimebadilishwa sasa.
I am transformed now.
Nimebadilishwa sasa.
By the power of the Holy Spirit.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I am transformed now.
Nimebadilishwa sasa.
By the power of the Holy Spirit.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I am transformed now.
Nimebadilishwa sasa.
By the power of the Holy Spirit.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Right now, right now.
Sasa hivi ninapokea muujiza wangu.
I receive my miracle. I receive my miracle.
Ninapokea muujiza wangu.
I receive my blessing.
Ninapokea baraka zangu.
I receive my blessing.
Ninapokea baraka zangu.
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
I receive my blessing.
Ninapokea baraka zangu.
I receive my blessing.
Ninapokea baraka zangu.
I receive my blessing.
Ninapokea baraka zangu.
That which has been hindering me
Huu utajiri umeniingilia
from making great progress is removed today.
kufanya mafanikio makubwa. Umetolewa sasa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Raise up your hands to Jesus.
Nyosha mikono yako kwa Yesu.
Father, we thank you for today.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya leo.
We thank you for the miracles, for the deliverance.
Tunakushukuru kwa miujiza, kwa ukombozi.
All the glory be unto you.
Utukufu wote ni kwako.
And let all the blessings they have received today be permanent in their lives.
Na acha baraka alizopokea ziwe za kudumu kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
I believe
Naamini
we will have another opportunity,
utakuwa na nafasi nyingine,
to be a blessing to more people.
baraka kwa ajili ya watu wengine zaidi,
And the next time will be bigger than this.
na wakati mwingine utakuwa mkubwa kuliko hapa.
The next revival meeting will be bigger than this.
Utakuwa mkubwa kuliko hapa.
And this ministry is moving to a higher level.
Na huduma hii inaenda kwenye viwango vingine.
It's moving to a higher level.
Unaenda kwenye viwango vingine kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So a higher dimension, higher grace.
Kwenye viwango vingine, viwango vya juu zaidi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
In the name of Jesus, you are blessed. In Jesus' name. Thank you.
I put you in front,
Bwana Yesu asifiwe.